Katika swala la unyanyapaa sasa hivi tunaweza kusema limepungua kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu ya hii elimu ambayo tunawapa hasa wakati wa kuanza dawa na wanavyoendelea kuja kwenye dawa. Na japokuwa kuna baadhi ya watu bado hawajaelimika juu ya hili, ila tunajitahidi kwa hilo kwa sababu tuna, kama nilivyoongelea mwanzo, tuna timu ambayo ni ya watu ambao kwenye jamii, afya jamii. Afya jamii ni pamoja na watu ambao tayari walishawahi kuugua kifua kikuu wakapona na wakawa ni waongeaji wazuri, tunawaingiza katika hii taasisi, wanaenda mtaani kuongea nao, na wenyewe tayari wameshapatiwa mafunzo ya kifua kikuu, wanakuwa wanaenda mtaani kuelimisha watu na kuwapa elimu juu ya kifua kikuu. Kwa hiyo hilo limechangia baadhi ya familia, angalau sasa hivi familia nyingi zinamchukulia mgonjwa wa kifua kikuu kama mgonjwa wa kawaida pasina kumnyanyapaa. Zamani ilikuwa mtu akiugua kifua kikuu unakuta mpaka sahani anatengewa, kikombe chake mwenyewe, kijiko, inamfanya yeye kujiona sasa mpaka anashindwa kutumia dawa zake kwa usahihi. Lakini sasa hivi kutokana na jamii kuwa na elimu ya kutosha, na hata tunapopata mgonjwa huwa lazima tumwambie unaishi na nani, na akimtajia mtu anayeishi naye tunamwagiza kwamba tunaomba afike hospitali. Akishafika tunampa elimu kwa pamoja, mgonjwa pamoja na muuguzi anayemuuguza yule wa nyumbani. Na kila akija kuchukua dawa tunahakikisha amekuja naye ili atueleze matumizi ya dawa ya yule mgonjwa kule nyumbani yako vipi. Tukigundua kuna unyanyapaa unaofanyika tunawaita tena, na saa nyingine hata kutuma timu iende nyumbani kwenda kuongea na ile jamii husika. Japokuwa hatuwezi kusema imeisha kabisa, lakini inawezekana kuna baadhi ya mtu mmoja mmoja, maana kuna kipindi tumepata kesi ya mpangaji mwenye nyumba akagundua kwamba ana TB amemtoa katika nyumba yake. Kwa hiyo bado ipo lakini kwa kiasi kidogo sana, sio kama kipindi cha nyuma, maanake bado elimu inaendelea.